Kwa majina naitwa Kibwana Ali Shomari, bondia mpya.
Namba yangu atume hela, maisha yaendelee.
Mimi kama mimi, maandalizi yangu mpaka sasa hivi yapo vizuri. Juu ya mchezo wangu wa tarehe 26 nimejiandaa vizuri. Najua Nkane ni mtoto mwenye maneno mengi, ila tu watanisamea watu wa Buza, naomba tu waje na jeneza siku hiyo, waje wambebe ndugu yao, kwa sababu mimi niko serious sana na hili jambo. Huyu kijana amekuwa mtu mmoja ambaye ananiposti vitu vibaya kwenye media zake. Kwa hiyo mimi ile swala mimi nimemind. Kwa hiyo hata nilivyomshirikisha Ali tu kuja kwenye hili jambo akasema ni jambo muhimu. Mimi nataka nije nimuonyeshe.
Kunishirikisha.
Tulia.
Hakunishirikisha.
Tulia.
Kuna combination sielewi.
Hamna.
Usije kwa uko huko afu uko kule.
Hapana, mimi nipo katikati. Ila huyu sasa alipigisha shoti.
Sawa.
Mwanishirikisha ndio mpige mwenzio? Hakunishirikisha hilo.
Mimi tu ninachoomba Tanzania, wana Morogoro, jitokeze kwa wingi siku ya pambano Leaders pale. Mimi kama mimi sitoangusha, nataka ufalme wa daa. Nataka niwaonyeshe hawa la chipsi ana kitu. Mimi nimeagwa huko kutoka Morogoro, wanajua machifu wote wapo upande wangu mimi. Kwa hiyo mimi siku hiyo siji kuchekesha. Nimekuja na ngumi inaitwa katafunua. Yaani nataka nimkate na nimfunue funue. Sitaki maneno maneno, nataka kuwe na adabu. Yaani hapa ajulikane mkubwa nani na mdogo nani. Tunaomba tu na kuomba bwana meneja Semunyo, viti pale vya mbele pale. Na watu wangu tayari mabasi ya Budi yatakuja. Kwa naomba niandalie siti zangu pale mbele nyingi za kutosha, wanataka kuja kushuhudia burudani. Mimi niko serious sana. Sichekeshi.
Kwa majina yangu kamili naitwa Bondia wa Mwaka wa Mbele. Ndo jina maarufu kuanzia sasa hivi, naitwa Bondia wa Mwaka wa Mbele. Sasa unapozungumzia bondia wa mwaka wa mbele, kuna vitu vipya ambavyo hamjawahi kuviona huku nyuma, ndo mtaanza kuviona kuanzia hapo. Huyu babu, maana sasa ni babu, kwa sababu mkimwangalia vizuri, tulia,
Heshima itakuwepo mdogo wangu. Heshima itakuwepo.
kuna mwamuzi anaweza jua sheria hapa akasimamia kidogo. Kwa sababu huyu babu ambaye hana nywele,
Mimi hata ukitaka tucheze fresh hapa hapa. Sawa.
na hivi soon kuna muonekano mpya atakuja nao, kwa sababu hatakuwa pia na meno. Kwa hiyo kitu ambacho niwahakikishie kwamba huyu babu muda wake wa kutamba umeisha, kwa sababu amekuwa na maneno mengi sana pale kambini, amekuwa akinitishia amani, wewe mtoto wa daa, sijui mla chips mla nini. Sasa nataka nimkaribishe Dar es Salaam, kwa sababu kipindi anakuja alikuja hadi Ubungo na begi lake, na kweli alikuja na basi la Abudi. Sasa nataka nianze kumkaribisha kuanzia Mbezi Magufuli stendi, kwamba hii sasa ndio Dar es Salaam.
Yaani Magufuli inakuja, mimi nishafika mjini mdogo wangu.
Tulia Meneja Samunyo, naruhusiwa?
Nataka nikuulize.
Endelea kwanza, endelea kwanza.
Sasa ufanyaje?
Naruhusiwa?
Ongea kwanza.
Eh?
Zungumza, tuongee kwanza.
Wewe umetoka Musoma mimi
Hii
Naruhusiwa?
kuokota pale mdogo wangu.
kama ngumi, hapana hapana.
Sasa hivi
Kama
Tusubiri kwanza.
unadharau.
naruhusiwa niambie.
Wewe
Tuzungumze.
Sawa.
dharau hizo.
E bwana, siku hiyo nitakuja na ngumi inaitwa ngumi jiwe. Sasa napotaja ngumi jiwe, kikawaida mnaweza mkasema jiwe, jiwe. Hiyo jiwe niifafanue vizuri. Ngumi jiwe ni jiwe la aina la kokoto. Sasa kokoto jinsi lilivyo, kokoto huo ukilirusha kuna namna linakuja na vumbi. Alafu kokoto lina sifa la madini, madini yake ya potassium. Yale potassium yana mtindo usiku yanakuwa yanaona kama nyota nyota.
Madini mazuri hayo. Hela hiyo mdogo wangu, hela hiyo.
Kwa hiyo niwahakikishie bwana, siku hiyo nakuja na ngumi inaitwa jiwe.
Hela hiyo. Hela hiyo mdogo wangu, hayo madini hela. Si kwetu hela hayo madini.
Hiyo ngumi jiwe kuna muda utakuwa uoni pale.
Sawa.
Kuna taa lakini utakuwa uoni.
Mimi naomba tu pambano la Ibra Class uwe mzima.
E bwana, kikubwa kama kuna kuna zaidi ya wadhamini waje, kwa sababu siku hiyo naamini muonekano wake atakaotoka nao na hii rangi nyeupe sidhani.
Tazama. Mimi nakuombea ndo. Mimi nakuombea pambano la mwisho utazame vizuri.
Kwa hiyo
Usio unatazama jicho moja uone. Alafu sasa meneja, kwani pambano linachezeka saa ngapi?
meneja,
Niambie. Sasa.
Tutawatangazia muda, lakini tarehe 26.
naombi moja.
Kwa sababu huyu ana kitu analala, anasinzia usiku. Anasinzia, msije mkanipa matatizo.
Meneja, si aliongea nikanyamaza?
Maliza baba.
Naomba nimalize kitu kimoja.
Maliza.
Maliza.
Je, sheria inaruhusu nianze hapa hapa?
Sheria hairuhusu. Tunataka ulingoni tarehe 26.
Fresh, hata tukitolewa hii meza tuanze hapa hapa tu.
Eh? Kwa nini? Kama naruhusiwa nianze.
Jamani,
Hapana hapana, usifanye.
Kama naruhusiwa nianze.
jamani, jamani, jamani. Yaani ukipandisha mashetani ya Kiluguru. Nkane.
Eh, meneja?
Nkane.
Naruhusiwa?
Tarehe 26.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.